Waeleze pia wana Kariakoo kuelekea fainali.
Nafurahia wameshinda GSP na mpambano ulikuwa kweli mpambano. Imekuwa kama fainali vile, lakini kiukweli mchezo ni kunahitaji tu ni furaha, haihitaji ugomvi na nini. Kilichotokea pale nitaka tu watu waone kwamba itabidi iwe haki. Umeelewa? Kwa sababu refa mwenyewe alikuwa hajaona ule mpira ulivyogonga ukarudi ndani. Ingekuwa kwenye nyavu usingegonga vile. Umeelewa? So Crown Media wametusaidia kufanya ili kuonyesha it's not VAR, lakini it's sort of nini, some sort of VAR. Tuone tu haki, kwa sababu kila mtu anasema kule sio goli na wale ndio walokaa kule. Sasa hawa wamemfuata refa, wamempressurize na nini, refa ikabidi ageuke, yani ageuke ajifanye kama awasikilize, umeelewa? Lakini ukweli watu wameona sio goli. Hiyo iko.
Fainali na Ali Kiba Ally Kamwe. Fainali Ali Kiba Ally Kamwe.
Ali, kutoka mara ya kwanza unaitazama GSP kwenye michuano mpaka hatua hii ya nusu fainali wanaingia fainali, kuna kitu gani ambacho umekisoma kwa GSP?
Yes. Sasa nikishasoma alafu iweje?
Maana swali lake labda tusaidiane kitu kimoja.
Aha.
Yeye wewe ulikuwa timu, ulikuwa Crown. Timu zilikuwa nyingi. Nini kilichokushawishi kwenda kuchagua timu ya GSP?
Sikiza.
Naam.
Mimi nimevutiwa na uchezaji wao kwa sababu wamekaa kwa pamoja na wajua muda mrefu na nimeshawahi kucheza nao. Umeelewa? Ni wadogo zangu, watoto wa Kariakoo. Yeah, tunafahamiana na wajua wanavyocheza.
Okay.
Kwa hivyo ndio maana imekuwa ni rahisi na mimi kuwa karibu nao. Sina maana kwamba nitacheza au nitafanya nini, ila nikiwa sawa naweza kucheza kwa sababu mimi ni mbovu wa goti, mara mwisho nimeumia wakati nacheza na wao.
Ujumbe gani Ally Kamwe upate leo? Maana Bad Nation, Bad Nation, Bad Nation na wewe, Bad Nation finali.
Wewe unamng'ang'ania Ali Kamwe wewe.